Ni mtoto wa kwanza kati ya watoto wanne katika familia yao. Licha ya kuipenda shule akiwa na ndoto ya siku moja kuwa daktari wa binadamu, mwaka 2002 alilazimika kuacha masomo akiwa kidato cha pili ili kumpambania mama yake aliyekuwa msaada wa familia kabla ya kupatwa na maradhi. Yeye hana kazi maalum yeyote inayokuja mbele yake, ili mradi inaweza kumpatia fedha ya kununua dawa za mama yake sambamba na wadogo zake kuingiza mkono kinywani, basi huifanya. Licha ya kuwa nje ya mfumo wa elimu, anatamani kurudi shule kuyajua mengi kwa undani zaidi kuhusu mtoto huyu. Ambatana nami mwanzo hadi tamati mwa mazungumzo haya. Jina langu ni Anordjkailembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment. Karibu.
Kwa majina naitwa Francis Mganyizi Emmanuel, ni mkazi wa kijiji cha Itawa. Nimesoma shule ya msingi Itawa kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Nimemaliza darasa la saba 2020. Nikafanikiwa kujiunga na sekondari 2021 ambayo ni shule ya sekondari Karabagaine. Nilisoma nikamaliza form 1, nilipoingia form 2 nikaamua kuacha shule.
Kwa nini uliamua kuacha shule?
Niliamua kuacha shule kwa ajili ya familia yangu, yaani kunusuru familia yangu,
Ilikuwa kwaje?
kwa sababu nyumbani naishi mimi na wadogo zangu watatu na mama yangu akiwa anaumwa kifua, kwa hiyo hawezi kufanya kazi ngumu. Kwa hiyo niliamua kuacha shule ili nikaweze kutafuta chochote walau cha kutunza familia yangu.
Okay, ni nini kilikusukuma kuacha shule? Yaani ni nini ambacho kilikupa point ukasema hapa naacha shule, sitaki kuendelea na shule?
Yaliyojitokeza ni kwamba yani ni kama mama yangu alianza kuumwa kwa sababu hawezi kufanya shughuli nyingine tena. Alipoanza kuumwa ndo nikafanyaje? Ndo nikaanza kutafuta mahitaji. Kipindi nilipokuwa natoka shule nakuja nyumbani nakuta hakuna chakula, kwa hiyo na hauna jinsi ya kufanya. Na nikimwangalia mama yangu anaumwa, amelala, wadogo zangu wanalalamika njaa. Kwa hiyo nikaamua hapana, nikaache shule.
Kwa hiyo mama ndo alikuwa anawatafutia, sio?
Ndiyo mama yangu ndiye aliyekuwa anatafutia chakula na malazi pia kwa ajili ya familia yetu, kwa sababu ya kabla ya kuumwa alikuwa enda anafanya vibarua kwa watu, analima, kipata chochote tu ndo tunakuja tunakula. Kwa hiyo alipoanza kuumwa ndo akawa anakosa muda wa kufanya hiyo shughuli. Kwa hiyo mimi kama kijana wake wa kwanza niliamua niache shule ili nikaweze kuinusuru familia yangu.
Shuleni ulikuwaje kitaaluma?
Matokeo yangu kwa kweli yalikuwa ni mazuri, sio mabaya. Nilikuwa nasoma kwa bidii najituma ili niweze kuiokoa familia yangu, lakini haikuwezekana.
Na ilikuwa ngumu au rahisi kiasi gani kuamua sasa kuacha shule kwamba nimeacha?
Mimi kwa kweli ugumu niliopitia, kwa kweli mimi niliumia sana kwa nilipoacha shule, kwa sababu nilikuwa naipenda shule sana.
Ulikuwa unaipenda shule sana.
Ndiyo.
Na ulipoacha shule ulikuwa na nini ambacho sasa unasema sasa familia yangu itakuwa inapata mlo wa chakula au inafanya na inusuru familia yangu? Ulikuja kufanya nini baada ya kuacha shule?
Baada ya hapo kuacha shule ndo nilikuwa napata kazi vidogo vidogo kama vya kulima, naenda nalima. Muda mwingine nikatoka huko nikaenda kupiga kokoto huko chini, na ndo kupiga kokoto ndo moja shilingi 400. Kwa hiyo nakuta kwa siku naingiza 1400, na hiyo 1400 haiwezi kukidhi mahitaji yote ya familia kwa siku moja, lakini angalau inasaidia kidogo nyumbani na familia kupata chakula.
Sababu ya kupelekea wewe kuacha shule ilikuwa ni kuisaidia familia yako.
Ndio.
Unafikiri umefanikiwa sasa kuisaidia familia?
Hapana, sikuweza kufanikiwa kuisaidia familia yangu kwa sababu na kazi yenyewe ndio hivyo, kipato ikiwa ni kidogo sana. Kupiga kokoto kwenyewe ninapata kidogo tu ndo cha kutunza familia yangu.
Umeisha juta kuacha shule?
Ndiyo, nilijuta sana, lakini sikuwa na jinsi.
Ungekuwa umehitimu, sio?
Ndiyo,
Ungekuwa unaendelea masomo ungekuwa umehitimu
nilikuwa nimehitimu form 4
form 4 mwaka huu, mwaka jana.
mwaka jana.
Na pengine unatamani kurudi shule?
Natamani sana kurudi shule.
Na unafikiri ukirejea shule utaleta nini ambacho kitasaidia kwa familia? Kwa sababu ulitoka kwa ajili ya kuinusuru familia. Huku ulikokuja bado umeweza kuisaidia kwa kile unachokipata, lakini bado hujafanikiwa kile ulichokilenga. Unafikiri ni ukirudi shule na familia itakuwaje?
Kwa kweli nikirudi shule, mimi bora nirudi shule kwa sababu naona huku bado hali yangu ni ngumu.
Mama ameumwa kwa muda gani sasa?
Mama ameumwa takriban sasa hivi ni miaka mitano. Mitano.
Tangu ukiwa kidato cha kwanza.
Ndio.
Ndio.
Alianza kuumwa nikiwa la saba. Ndio alianza kuumwa, lakini nilipofika form 2 mwanzoni humo ndo hali ikawa mbaya zaidi. Kwa hiyo nikaacha shule.
Unafikiri kuumwa kwa mama yenu kunawaumiza kiasi gani nyie?
Kwa kweli kuumia tunaumia sana kwa sababu mama yetu alikuwa anatupambania sana. Na alikuwa anataka tusome, lakini ndio hivyo yaliyotokea ndio hayo.
Akitokea mtu sasa hivi akasema anakurudisha shule, utayari wako upo kiasi gani?
Kwa kweli akitokea mtu kwamba nikurudishe shule, mimi niko tayari. Napenda sana shule.
Na lengo lako lilikuwa ni nini? Uje kuwa nani labda?
Lengo langu kubwa nilikuwa nataka nisomee udaktari. Ndio ilikuwa lengo langu.
Pengine uje kumtibu hata mama yako kama ana changamoto, sio?
Ndio.
Okay. Ongea na pengine anaikutizama kwa sasa kuhusu kukusaidia pengine wewe mwenyewe kurejea shule.
Kwa kweli kwa wote wanaonitazama, kama kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kunirudisha shule ili nikaweze kufanikiwa ndoto yangu, niko tayari kurudi shule. Naombeni msaada wenu.
Lakini pamoja na kuomba misaada, nini ambacho pengine unaweza ukawaambia vijana ambao wamepata fursa ya kwenda kusoma?
Kwa kweli vijana ambao wako shuleni, msipoteze hiyo nafasi, kwa kuwa maisha ya mtaani huku niliyoyaona sio mazuri sana. Kwa hiyo kama umefanikiwa kwenda kwenye masomo, kaa huko huko kwenye masomo, upiganie ndoto yako, kwa sababu hata huko mitaani aisee hakuna uwezo. Elimu ni ya muhimu, maisha ni magumu huku mtaani.
TN TV kazi yetu ni kukuonesha kwa jamii, na jamii pengine ikiguswa inaweza kusaidia. Na mimi nikutie moyo kwamba endelea kuipambania familia yako, na bila shaka watazamaji wamekuona, watakaoguswa wataweza kusaidia. Naamini wataweza kukusaidia na utaweza kurejea shule kuipambania ndoto yako na kuinusuru familia yako.
Ndio.
Mtazamaji wa TN TV, hiyo ni awamu ya kwanza ya mazungumzo yangu na mtoto huyu ambaye aliamua kukatisha masomo yake kwa sababu ya kuinusuru familia yake na changamoto mbalimbali iliyokuwa ikizipitia. Lakini katika awamu ya pili nitakukutanisha na mama yake mzazi ambaye anapitia changamoto ya maradhi ya kifua, ili na yeye tusikie kwa upande wake anaendeleaje, lakini pia alichukuliaje maamuzi ya mtoto wake kuamua kuacha shule. Jina langu ni Anordjkailembo, usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.